JUMUIYA ya Kristo Mfalme ni jumuiya mojawapo kati ya jumuiya sita zinazotumika ndani ya Kanisa Kuu Mtakatifu Nikolao hapa Dayosisi ya Victoria Nyanza. Jumuiya hiyo kwa kuadhimisha siku yake ya mtaa leo imefika katika kituo cha kulea watoto wanaosumbuliwa na ugonjwa wa saratani kinachomilikiwa na Hospitali Kuu ya Bugando. Wamefika na kutoa msaada wa vitu mbalimbali kama unavyoona.
Jamani, familia ya iCare, kwa niaba ya Jumuiya ya Kristo Mfalme ya Kanisa Anglikana Tanzania, Diocese ya Victoria Nyanza,
Hana makazi pa kukaa, hana ndugu kabisa. Wengi wao walikuwa wanalala pale Bugando nje getini, kwa sababu tunapata vyakula mbalimbali kutoka kwa marafiki wanaokuja kuwasalimia. Lakini pia upande wa vitu kama dawa ya meno, miswaki, mafuta ya kujipaka, pampers kwa watoto, tunapata kwenu nyie wapendwa. Wanapokuja watu kuwasalimia wanaleta vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru kwa watu tunaowapata wanaofika mahali hapa, wametusaidia au wamesaidia watu hao kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu shirika limejikita sana upande wa matibabu. Yaani kwa siku unaweza ukajikuta mtoto anatumia labda 300,000, hiyo ni dawa tu ya saratani kwa mtoto mmoja. Kwa hiyo walikuwa wameweka mahali hapo kwa ajili tu ya kuwahifadhi, lakini linajikita sana upande wa matibabu, vipimo na dawa. Kwa hiyo kwa vitu vingine kama hivyo vyakula na vitu vingine kama dawa ya meno, miswaki, mafuta, pampers, tunapata kwa nyie wapendwa na kwa watu wengine ambao wanafika mahali hapa. Pale ambapo mmeamua kufika mahali hapa katika kituo chetu ambacho tunahudumia watoto wenye saratani. Ni watoto kuanzia miaka 17 kushuka chini. Kwa hiyo kama kutakuwa na maswali nitakaribisha, lakini tumalize utambulisho. Kwa hiyo kwa majina mimi naitwa Donata Paul, ni nesi lakini pia ni matron ambaye inasimamia mahali hapa. Hapo karibu na mimi. Unajitambulisha, unatuambia mwanao kama unajua na saratani ya nini, unamwambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Simon Madebeli, natokea Kigoma, wilaya Kasulu, na nina kijana wangu huyu ana tatizo la saratani ya ngozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina naitwa Anet Emmanuel, mkoa wa Kagera. Namuuguza mwanangu ana saratani ya figo, lakini kwa sasa hivi ameshafanyiwa operation. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Bertha Enoki, nimetokea Kigoma, wilaya ya Kasulu. Nimekuja kumuuguza mtoto wangu wa Irene, anasumbuliwa na saratani ya figo. Tunaombeni maombi yenu, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Gilandi Shetela, natokea Bariadi, mkoa wa Simiyu. Nimekuja kumuuguza mtoto wangu ana saratani ya figo, anaitwa Chanzu.
Kwa jina naitwa Cecilia Robert, natokea Bukoba, mkoa wa Kagera. Nimekuja kumuuguza mtoto wangu anaitwa Elius Edward, ana ugonjwa wa saratani ya figo na mapafu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibuni sana wanangu. Kwa jina naitwa Josephina Juma, natokea mkoa wa Mara. Namuuguza mwanangu anaitwa Maria Juma. Karibuni sana.
Natokea Kigoma, wilaya ya Kibondo. Nimekuja kuuguza mtoto wangu anaitwa Baligisa Elton, anaugua saratani ya damu, lakini mkimbizi tena mimi.
Natokea wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga.
Kama unakuja huku nani?
Niko hapa kwa ajili ya matibabu.
Huku Fika sokoni.
Wagonjwa 20, kwa sababu wengine wanapewa tarehe wanarudi majumbani, labda wakipewa wiki 2, wiki 3 anarudi nyumbani kuangalia familia, tarehe ikifika anarudi. Kwa hiyo unaweza leo ukakuta watoto 10, siku ukija 15, 20. Kwa hiyo tunao wengi sana. Na huyo mtamuona ni mkubwa, lakini tulianza naye akiwa bado kijana mdogo. Kwa hiyo bado tunaendelea naye, hatuwezi kumwacha eti kwa sababu amepitiliza umri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia juu yake, anaendelea vizuri. Nimalize.
Na kwenye Zikoje kati ya wagonjwa mnaowapokea kwenye mashujaa na wale ambao wanashindwa kufikia malengo ya kupambania afya zao?
Ndio. Kwa upande wa wale ambao wanashindwa, tuseme asilimia yake ni kubwa zaidi ya wale ambao wanajitahidi angalau wanafikia hadi kuwa mashujaa. Kwa sababu wengi wao tunaanza nao vizuri, lakini kulingana kama nilivyosema, ugonjwa wa saratani sio kama malaria. Unaweza ukapewa ni ndani ya mwaka bado tunafuatilia matibabu, bado unapata dawa. Kwa hiyo wengi wao wanaenda mizunguko miwili mitatu, wanakata tamaa, wanarudi majumbani, lakini wengine kulingana na uchumi na familia pia. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanaokata tamaa ni kubwa zaidi ya wale ambao wanafikia malengo mpaka wanapona.
Hapa huwa mna utaratibu wowote wa kuwafuatilia na kujua kama wanaendelea kuishi au
Ndio huwa tunafuatilia kwa sababu mgonjwa pale anapofika tu tunachukua historia yake na mawasiliano yake. Kwa hiyo inapofika kila tarehe lazima tumfuatilie kwa mawasiliano. Mwingine atakwambia changamoto ni nauli, atatumiwa nauli atarudi. Mwingine itafika hata nauli anakuwa amekata tamaa, umtumie nauli harudi. Kwa hiyo mawasiliano tunayo. Kila mzazi anaacha mawasiliano yake.
labda swali la mwisho kwa hao wanaoshindwa sasa,
Ndio.
maanake hawapati matibabu na pengine wengine wanafariki.
Ndio.
Takwimu zinaonyesha vipi wanapoteza maisha wakiwa kwenye umri wa namna gani?
Kwenye umri, yaani toka ameanza matibabu au umri wake mwenyewe?
Yes, tangu wameanza matibabu.
Toka ameanza matibabu. Unakuta sana sana ni wale ambao hawajafikia hata nusu ya asilimia ya matibabu. Yaani ndo ameanza matibabu, amepata yani labda ni dawa ya kwanza, hajamaliza ule mzunguko wa kwanza, anakuwa amekatisha matibabu. Nikimaanisha mzunguko wa kwanza, wanapofika tu wagonjwa, anakuwa ameandikiwa mzunguko labda ni ndani ya miezi 6, anakuwa anapewa kila baada ya wiki 2. Kwa hiyo akimaliza miezi 6 ndio mzunguko wake wa kwanza, anaingia tena mzunguko wa pili. Kwa hiyo unakuta mwingine hata ule mzunguko wa kwanza hajaumaliza, labda amepata tu dawa awamu ya kwanza, hajarudi tena kliniki, ameenda jumla. Maana yake yule hata ugonjwa haujaanza, tuseme haujaanza kutibika.
Nini hayo?
Labda pengine kati ya wao wanatibu, maana tumeona wengine ni watoto wadogo. Kuna wale ambao labda wanatibiwa wanapona na haijirudii hiyo hali au kuna wakati inarudi tena.
Ndio. Kujirudia hali au kutokujirudia inategemea na utayari wa mzazi au na mlezi au na watu wanaomzunguka. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ugonjwa wa saratani, mtu anapomaliza dawa sio kwamba ndo amemaliza kabisa arudi hospitali. Lazima awe anarudi kupata vipimo ili kuangalia kama kuna chembe chembe tena imejirudia. Wengi wao unaweza kukuta amemaliza dawa lakini ile hali ikarudi. Kwa hiyo ndio maana anapomaliza dawa anakuwa anaambiwa urudi baada ya miezi 3 kwa ajili ya kuwa unafanya check up tu, ili kama hata kuna chembe chembe ya saratani inajirudia wanaanza kuitibu mapema na kuizuia isikue. Kwa hiyo wapo ambao wamemaliza dawa na wanaendelea vizuri, lakini wale ambao hawarudi kupata labda kufanya check up, wengi wao wanapoteza maisha kwa sababu unakuta chembe chembe za saratani zimeanza upya lakini hazikuwaiwa kwa sababu alikuwa harudi kliniki.
Na pia ningependa nijue wasifa wako kwa sababu una dalili za huruma.
Njoo muelezee binti.
Nataka kujua mko wafanyakazi wangapi, mko wafanyakazi wangapi wa aina yenu mnawahudumia hapa, na nijue kwamba serikali ina mkono wa ruzuku yote kuwahudumia mbali ya mfadhili moja.
Eh?
Lakini la pili nitaka kujua kwamba leo nilikuwa najua saratani ziko za aina nyingi, lakini kwa umri wangu saratani ya figo na mapafu
Mm. Mm.
ndio naisikia.
Mm.
Labda vyanzo vyake na tahadhari kwa jamii ambayo tumefika hapa sisi tueleze na wenzetu.
Mm.
Hizi saratani Ziko za aina nyingi, lakini saratani ya mapafu, figo, damu angalau inajulikana. Vyanzo vyake na sababu zake ni zipi, ili kwa ajili ya sisi ambao tunakosa. Wakati mwingine haya magonjwa yanatokana na mfumo wa maisha. Wenzangu wa Kigoma hawa hapa registrar wanaijua hii huduma zaidi ya Bugando kuliko mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Tanga, na ndio maana wakahama hapa yuko mmoja tu nadhani. Lakini hili tatizo liko kubwa sana. Mhaya hayupo.
Ukiacha hiyo ya bima pamoja na huduma kwa ujumla, dawa pamoja na matibabu, labda nyie kama mnawahudumia, kuna changamoto gani ambazo mnazipata? Hilo la kwanza.
Ndio.
Alafu la pili, kuna utaratibu gani ambao unatumika kwa ndugu zetu hawa kuweza kujiunga na hiyo nani shirika la iCare ili kupata huduma kwa urahisi, kwa sababu unajua tunabaki na ndugu zetu wanaweza wakatoka mbali akakuuliza kitu kama hicho ikashindikana. Labda kuna taratibu fulani ambazo mnazitumia au kuna nini priorities, yani kuna nini sijui niseme
Kipaumbele.
Mbeya.
kipaumbele cha kuweza kwamba hawa tunawaconsider, hawa tunaweza tukawachukua, hawa hatuwezi kuwachukua.
Sawa. Kwa upande wa changamoto, kwanza changamoto kubwa sana nimeongelea upande wa Bugando kwenye matibabu. Changamoto nyingine tunayoipata labda ni upande wa hostel sasa mahali hapa. Mavazi kwa wazazi. Unakuta mzazi labda amepewa rufaa huko mkoani kwamba kuja kwa hospitali, akapakizwa kwenye ambulance akafikisha hapa na nguo hiyo moja ameivaa. Akifika huko anakaa miezi 3 mpaka 6 yupo Bugando, hajarudi nyumbani, ana nguo moja. Kwa hiyo pia na mavazi huwa ni changamoto sana kwa wazazi, lakini pia ni moja ya vitu ambavyo huwa tunaletewa pia. Ukiwa na nguo zako zimekubana, umefanya diet umepungua, zimekuwa pana, tunazipokea. Lakini pia na vitu kama nimeshakwisha kusema, dawa ya meno, miswaki, pampasi, mafuta, yani tofauti na vyakula, vitu vingine vyote pia ni changamoto kwa sababu shirika haligharamiki vitu hivyo, ni juu ya wazazi wenyewe. Kwa hiyo na penyewe pia tunapata changamoto kwa yule mzazi ambaye hana kipato. Kwa upande wa kwamba tunaangaliaje ili kwamba kumhudumia mtu, hatuangalii kitu chochote zaidi ya kwamba mgonjwa akashagundulika na saratani, huyo tunamchukua. Kwa hiyo kama akiwa mkoani, akipelekwa hospitali akapimwa, akagundulika na saratani, lazima watamrufaa kuja Bugando. Kwa kanda ya Ziwa ni Bugando, lakini pia kuna KCMC na Muhimbili, wote wako. Kwa hiyo kwa kanda ya Ziwa akishagundulika mtoto ana saratani, lazima aletwe Bugando. Na Bugando ukishafika ikajulikana una saratani, moja kwa moja unaletwa upande wetu. Kwa hiyo.
Mathayo sura ile ya 25. Luka sura ile ya 6. Luka sura ile ya 6, alafu nitasoma na Mathayo. Tumeguswa kuja mahali hapa. Maneno haya yanakuwa msaada kwetu. Mungu anasema iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Kwa hiyo moyo wa huruma ni wa Mungu, anatuhurumia. Na sisi tulivyoambiwa, tulivyokuwa tunapanga mipango kama jumuiya, twende mahali fulani, watu wakatoa mapendekezo. Badala ya kufanya kasherehe mkala ubwabwa na nini mkarudi, hebu twende kwenye vituo vya watu wenye shida. Na kweli tunaona wenzetu wanapata shida sana. Na mimi siku zote huwa nawaambia watu, ukiwa unapishana na wenzako mjini humo, unaweza ukasema wote tuko salama, lakini ingia kwa hospitali. Kuna mwaka mmoja ndugu yangu mmoja akawa amelazwa hapo Bugando. Alikuwa anafanya kazi Bukoba, amekuja tu kwangu hapo akasema naenda kuchekiwa kliniki. Alipoenda akalazwa na kulala. Sasa akasema sijui alifanyiwa operation ndogo tu sijui za kusafisha na hivi. Sasa dada mmoja jirani yangu akaja akaniambia, wewe yule jamaa nimemwona anahangaika kweli Bugando. Nini wamemfanyia operation? Nikatoka mbio nikaenda. Nafika pale nakuta anahudumiwa hudumiwa na mgonjwa mwenzake yuko pale, jamaa anagaragara tu kwenye kakitanda. Sasa na mimi nikakaa pale sina huruma.
Nimekaa pale nimwangalie. Baadaye nesi akaja. Akasema saa za kutoka zimeshafika, nenda. Akasema mgonjwa anabilingita namna hii na nini na nini. Basi akaondoka. Tena wanakabidhiana, baba bado upo humu ndani? Akasema hey. Akasema ngoja tukuonyeshe wagonjwa wanaotakiwa uangalizi. Kaniingiza kwenye chumba kimoja. Nikakuta jamaa moja alikanyaga na treni huko, miguu yote imekatika. Sasa wamefunga na minyororo hivi, yaani anafanya vurugu, anafanya namna hii na kitanda kinazunguka na hivi na hivi. Wakasema huyu sasa ukiambiwa umwangalie huyu anahitaji uangalizi. Kanipeleka kwenye chumba kimoja, sasa nikuta mgonjwa yuko, katoa tu macho hata kukapua hamna. Akasema ukiambiwa hawa sasa, unajua sikuaga hata kuangalia. Nilipotoka ni moja kwa moja. Nikasema yule mzima tu. Kwa hiyo anasema iweni na huruma kama baba yenu alivyo na huruma. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapendwa, jambo hili ambalo tumekuja nalo hapa ni la msingi sana na la kimungu. Sasa nikasema nitasoma na Mathayo 25. Nitaeleza tu kidogo kwa sababu nimeambiwa kifupi. Naeleza kidogo. Mathayo 25 nianzie mstari ule wa 31. Mstari wa 31 anasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Mstari wa 36, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkaniijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakuijia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Mlinitendea mimi. Kwa hiyo matendo haya sisi kama wanajumuiya tunayoyafanya ni ya kimungu kabisa. Nimetoa mifano hiyo miwili ya kuwapa watu, lakini anasema wapi tulipokuona? Yesu anasema nilikuwa mgonjwa mkaja kuniona. Wanasema ni wapi tulipokuona unaumwa? Akasema kwa kadiri mlivyowafanyia hao mlinifanyia mimi. Kwa hiyo ndugu zangu wanajumuiya, tuendelee na moyo huo wa kuwa na huruma, tuwatendee na wengine. Hebu angalia, miezi 6 bado wanamtazamia tu, miezi 6, yani hajapona, anaugua miezi 6. Na mimi nilitaka nimuulize huyu dada niseme pengine kuna dalili gani? Maana kama malaria hapo akusikia unasikia labda kajoto joto au baridi, unaanza kuona hii saratani dalili zake ziko wapi? No, au mpaka waje wapime ndio waone hamna dalili. Yaani ni kutisha kwa kweli. Sasa muda unafika mwingi. Mungu tu awabariki mnaotumika na kazi hii, na Mungu awabariki wanajumuiya. Kwa kweli niliwahi kugombana, nilisema niliwahi kugombana na wanajumuiya mahali fulani. Kasema tunafanya sherehe tunakula huku hapa sisi nyumbani tunakula. Hebu angalia watu wengine walivyo na shida na hiyo sherehe hata sikula, sikwenda. Maana niliwaambia kuna wahitaji twende tukawasaidia, wakanipinga, nikaona wapagani nikawaacha. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Yaani ukweli ni kwamba sikia, tulikuwa nani alikuwa anajua kama kuna mambo yanaenda namna hii? Sisi tunaona tunatembea mjini tunakula balaa zetu na hivi, kumbe kuna watu miezi 6.
Kweli sasa kama yuko mbali anarudije hapa, nauli na hivi na hivi, lakini na bado wanakuambia uendelee kupata dozi na dozi na dozi. Hiyo ya sita ni ya kwanza, bado awamu nyingine sita tena nyingine, yani miaka 4 bado unapita. Lakini kinachoniuma watoto wadogo. Watoto wadogo. Mungu awabariki sana na Mungu alibariki neno lake. Tutaingia tu kwenye maombi kuwaombea. Ndugu zangu mnaouguza, jipeni moyo, sawa? Jipeni moyo, Mungu yupo na anaona. Wewe uliza tu nini kusudi lako Mungu, mtoto mdogo kama huyu. Yeah. Alisema ukisoma kwenye ile Yohana sura ya 9, anasema kipofu tangu kuzaliwa. Sasa wale wanafunzi wakashangaa, wakasema, Yesu, hivi nani aliyefanya dhambi mpaka huyu azaliwe kipofu? Wazazi wake au yeye mwenyewe? Sasa Yesu anajibu, anasema hizo ni kazi za Mungu, si ndio? Mungu awabariki sana.
Niko hapa iCare, mimi ni mwalimu, lakini pia ni patroni ambaye nahakikisha mambo yanakaa vizuri kwenye upande wa nyumba wanaolala wazazi wa kiume au walezi wa kiume pamoja na watoto wao. Tunashukuru sana kwa ujio wenu. Mwenyezi Mungu awabariki. Upande wa madawa na vipimo ndio lilonisaidia pia mimi kwenye matibabu. Kwa hiyo changamoto ni nyingi tunapokuwa katika matibabu, kwa sababu matibabu ya saratani ni gharama kubwa sana. Siku hizi kuna bima zinasaidia kwa kiasi kidogo, lakini dawa zingine zina gharama sana, hata kwenye bima huipati. Kwa hiyo shirika linajitahidi sana kutumia pesa kusaidia madawa kwa ajili ya watoto. Kwa ufupi ni hivyo tu. Asante.
Kwa hiyo labda cha nyongeza, wewe ulishapona kabisa yani.
Ndiyo, niko nje ya kliniki, manake nishapona kabisa. Ila pia hata kama umeshapona kabisa, hata nyinyi wazazi wetu ambao ni wazima, mna afya njema, ni vizuri hata kama ni mzima kuchunguza afya. Unachunguza afya, ujue pengine mimi mwili wangu ukoje. Kuna vipimo mbalimbali, unachunguza afya yako kama kweli imeimarika. Tunaweza tukaona hivi nje tu uko na afya njema, ni mzuri, lakini kumbe kuna shida. Asante.
Patron, wewe shujaa, ulifikafikaje na hadi kufikia hatua ya kufikia hatua uliyofika baada ya matibabu? Lakini vingine nitaka kujua kwa sisi, kwa ujio wetu sisi tuko aina ngapi kwa kipindi cha mwaka mzima, kwa miezi 12 iliyopita, ili kujua kwamba je, kuna awareness, watu wanajua, watu wanapatambua kwa huruma zipi hapa kwenye kituo hiki, na ni wangapi mnawapa taarifa za kwamba hapa kuna kituo.
Sawa. Sana sana hapa watu kama nyinyi wanafika kupitia
Anza ya kwako kwanza,
yangu.
ulipajuaje?
Mimi nimeanza matibabu kwenye hospitali ya wilaya. Mimi ni mzaliwa wa Chato, kata ya Mganza, kijiji cha Katemwa. Nilipewa rufaa kuja Bugando. Nimefika Bugando, nimepokelewa. Nilikuwa bado nina umri wa miaka 16. Nikafika nikaanza kupimwa vipimo ili kujua tatizo ni nini. Maana nilikuja nikiwa na hali mbaya, siwezi kutembea, pia mwili wote umevimba, siwezi kuvaa nguo hizi za kawaida, inatakiwa nivae nguo za watu wazima ili ya kwamba mwili wangu uliovimba uenee. Baada ya kuchukuliwa vipimo ilinichukua wiki 3 kupata majibu, na majibu yalitoka kweli nina kansa. Nikaanzishiwa matibabu mwezi wa 9, mwezi wa 4, mwezi wa 4 hiyo 2019. Baadaye, baada ya kuwa ninakuja Mara kwa mara kwenye kliniki ya kansa hapo Bugando, kliniki ya watoto, maana nilikuwa natibiwa kwenye kitengo kile wanapotibiwa wanapohudumiwa watoto na shirika hili ambalo linasaidia kidogo. Wakawa wamesema unatoka wapi? Nikawaeleza kwamba mimi natoka mkoa wa Geita. Wakanishauri kwamba kwa umbali uliopo na matibabu unaoyapata, kwa sababu inatakiwa kila wiki uwe unachomwa kemo, dawa ya kansa. Kuna hosteli ambazo tumeziandaa.
Ile ni ya mionzi au
Nini?
kemo ni ya mionzi au
Ni dawa ya kawaida. Ni kemo ni ya maji, lakini pia kuna kemo nyingine ni kidonge. Kemo kidonge, kemo dawa ya maji kama diripu. Mionzi ni tofauti na hizi kemo. Sawa, ikabidi niridhie. Ndio moja kwa moja wakanileta katika hosteli hizi hapa Bugalika kona Ngeleja na kuendeleza matibabu yangu kama kawaida. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilianza kupata nafuu. Kemo ni dawa kali, zina changamoto zake, lakini zinasaidia sana. Lakini pia nina changamoto mojawapo ni unanyonyoka nywele, nywele zinatoka na kuwa na kipara, lakini pia madonda mdomoni, lakini pia wakati mwingine unatapika sana, unatapika asubuhi, utatapika usiku wa manane umelala.
changamoto ni zipi?
Lakini pia ilikuwa na
Okay. Endelea.
Jamani, familia ya iCare, kwa niaba ya Jumuiya ya Kristo Mfalme ya Kanisa Anglikana Tanzania, Diocese ya Victoria Nyanza, na tunaomba mpokee sadaka yetu hii, ikiwa ni ishara ya kwamba tuko pamoja na nyinyi na tunazidi kuwaombea katika safari yenu ya kupigania afya zenu, na tunaamini Mungu atakuwa na nyinyi na atawabariki. Tunaomba mpokee hii kidogo, hii sadaka, lakini na vitu vyote hivi ambavyo viko hapa ni zawadi yetu kwenu.
Usione tu, usije kupokea. Pokea. Pokea hizi hapa.
Pokea.
Pokea.
Wow.
Hebu hesabu. Hesabu.
Sawa. Sawa jamani, kwa kinachoonekana hapa tuna sabuni za aina zote, kwa maana ya sabuni ya unga na sabuni za mche. Tuna ngano, tuna sukari, tuna nguo. Sawa jamani, kwa kinachoonekana hapa tuna sabuni za aina zote, kwa maana ya sabuni ya unga na sabuni za mche. Tuna ngano, tuna sukari, tuna nguo na juisi pamoja na biskuti na mafuta ya kula, unga wa lishe, mchele, kama vinavyoonekana hapa pamoja na nguo. Ni hayo tu tunaomba mpokee.
Mkono na kuwatia moyo. Asanteni sana na Mungu atubariki sote.
Kanyaga viwanja hivi tumejikabidhi mikononi mwako. Tumesikia mengi ya historia ya kituo hiki, na tunapotoka mahali hapa, e Bwana, uturudishe tena salama kule tulikotokea. Nasi Mungu tunakushukuru kwa sababu bado unaitwa Mungu hata kwenye magumu tunayopitia. Tunakushukuru sana kwa ajili ya muda huu, e Bwana, sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Basi tunawashukuruni sana na tunaomba sasa mturuhusu kwa ajili ya kurudi na nyinyi muendelee.
Mlipotoa Mungu azidi kuwazidishia.
Amina.
Karibuni sana. Asante.
Sana kwa zawadi mlizotuletea.
Mungu azidi kuwazidishia.
Lakini pia tumeweza kuwasikia wazazi wanaowaleta watoto katika kituo hicho ambao wamewaleta kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya saratani.
Kamati mtakiona kidogo, lakini kubwa sana kwetu na kwa Mungu pia. Mungu azidi kuwabariki sana. Amen.
Wana haya ya kusema.